Sipoenda pale akinifukuza, nitapata kazi wapi kwengine mimi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa. Ukti Kauthar, mbona Ukti Hawa sijamuona?
Ukhti Hawa leo nimepita kwao lakini sikumkuta.
Sawa wanafunzi, naomba tusikilizane, yaani tusikilizane kwa muda mfupi, nini nitazungumza, nini nitaongea. Tulia. Sawa. Nataka macho yote yaangalie huku mbele, sitaki kumuona mtu anaongea na mwenziwe. Mnanijua vizuri, sawa? Na tutakuwa na mada moja kuu ambayo tutaizungumza hapa ubaoni, lakini kabla ya kuizungumzia mada husika, nataka niwaambie kitu wanafunzi wangu. Leo ni yaumul shak.
Yaani leo hapa nataka tunywe mpaka. Bala siku zote wewe unasema oh sijui mwezi mimi sasa leo nataka kuonyesha. Haya. Vitu vianze. Sasa mbona unaifikiria? Unaiogopa au?
Mbona bwana eh?
Mbona unaifikiria unaiogopa?
Ah, gope nani?
Mimi nataka tushindane hapa.
Usije ukazima.
Leo hapa ni mwendo wa kunywa tu mpaka kuna kucha.
Usiniambie.
Nizime mimi.
Basi vizuri twende.
Yaani kinashuka mpaka moyoni.
Na hili joto.
We.
Natamani na mimi nionje.
Mpe.
Wewe humjui vizuri yule bosi. Ila kwa mimi wache niende tu.
Kwa hiyo wewe upo tayari ukauze chakula kwa kumfurahisha binadamu mwenzako kuliko kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukizungumzia yaumul shaka Kiswahili ni siku ambayo hatuna uhakika kama utaandama mwezi ama hautoandama mwezi. Na maana kama leo utaandama mwezi, kesho tunamkia Ramadhani itakuwa ni mwezi mosi Ramadhani. Tumeelewana vizuri? Sasa naomba tusikilizane. Sitaki yaje yatokee kama Ramadhani iliyopita. Mimi sipendi kupiga, lakini mnanijua vizuri. Kesho kama tunamkia Ramadhani, kuja kuona Salha hayupo, Mariam hayupo, Rashidi hayupo, Musa, hichi kitu mimi sikitaki. Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tutakuwa tuje wingi kwa wingi chuoni. Tunaelewana vizuri? Sasa msije mkanifanya niwe mkorofi, mnanijua.
Jaribu wewe, jaribu.
Kwani haieleweshi?
Haieleweshi.
Haieleweshi.
Haieleweshi. Kunywa, jaribu.
Nini?
Mbona chungu alafu kama hapa naungua.
Hebu jaribu tena.
Mimi siwezi.
Kunywa, usiogope, ndo nzuri. Mbona sisi hatuungui?
Tatizo lake kama hilo baba lake bado anaona.
Anatoa riziki ya kazi ni Allah pekee. Ukikosa kazi yake utapata kazi nyingine.
Tatizo maisha yangu yanategemea ile kazi. Isitoshe yule bosi haelewi kitu chengine chochote zaidi ya fedha.
Aksan, bado hujanishawishi. Siwezi kwenda kufanya kazi mchana wa Ramadhani, kazi yenyewe kwenda kuuza chakula. Sitaweza kufanya hicho kitu. Alafu adhana hiyo. Kwa hiyo tuanze tu masjid kwanza, alafu tuelekee kazini inshallah.
Basi acha mimi niwahi kwanza kule, muona mjua bosi mwenyewe alivyokuwa mkorofi. Asipomkuta mtu tu pale, yani kelele nyingi, lawama. Acha mimi niwahi pale nikababaishe, baadaye hapo nitaenda msikitini.
Astaghfirullah. Aksan, azana imeadhini. Badala tukaswali, yani wewe ndo kwanza ukafungue duka tena. Kumbuka kwamba azana ni wito kwa Waislamu. Unaposikia azana, unatakiwa uache mambo yako yote na uende ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii azana ishaadhini, uende kwa
Unaona utamu, unaona eh? Unaona eh?
Sasa angekuwa mzoefu.
Tayari.
Hebu tuongeze.
Ongeza, ongeza, ongeza.
Enjoy, enjoy. Sio kwambia unakaa nyuma nyuma sana. Shauri lako. Tupige chess, shoga yangu.
Vyenyewe.
Ulikuwa uelewi? Ulikuwa wapi unachelewa ndugu yangu?
Ngoja kwanza tuweke mziki maana na tumeboeka.
Kashoga yangu tucheze tuburudike.
Kitu hicho.
Kuna kulala hapa.
Yaani leo uonekane usionekane, sisi leo ni kunywa tu. Tunalala na pombe, tunaamka na pombe mpaka kinaeleweka.
Unamkuta mtu ajala kuanzia asubuhi mpaka jioni eti amefunga. Anafunga nini? Kama sio kuumwa vidonda vya tumbo tu.
Tena wana moyo, mimi yaani naonaga wana moyo kabisa, ni mimi niache kunywa pombe eti nifunge. Na nikasema.
Hebu tu kunywa shoga, kunywa, maisha yenyewe ndo haya, kunywa.
Yaani nakwambia hapa leo nitaenda nyumbani, bora nibaki hapa hapa.
Aya, unaenda kufanya nini sasa?
Bora.
Leo ni kunywa.
Baki hapa baba, leo tunalala baba, na asubuhi tukiamka tunakunywa tena kama kawaida.
Okay, basi tuendelee kucheza mziki.
Kunywa. Mziki uko play DJ, mziki gani?
Aksam, Mbona jisahau sana rafiki yangu?
Abdurazaki, naelewa, ila ngoja kwanza pale nikafungue tuweke vitu sawa, angalau akiniona pale anajua kijana yake yuko pale, naweka vitu sawa, alafu mimi nachomoka mara moja tu.
Ni ukumbusho.
Ni ukumbusho.
Sisi ni Waislamu, tusivae mavazi mazuri wakati tunakuja chuoni tu. Tunatakiwa tuvae mavazi ya heshima kuistiri miili yetu. Lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tufanye ibada kwa wingi. Haimaanishi kwamba miezi mingine tusifanye ibada kwa wingi, lakini huu mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia, kama kesho tunaamka na mwezi mosi, ina maana tusome zaidi, tuzidishe zaidi kusoma Qur'ani, kufanya mema. Yule ambaye anakataa kutumwa na mzazi wake aache mara moja, kwa sababu unapolifanya neno moja au jambo moja, Allah anakuongezea zaidi ya mara 11. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja kwa mwaka mara ngapi? Sisikii. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja kwa mwaka mara ngapi? Sasa hii ni kama bahati. Maulamaa wanatamani kila leo au kila mwaka miezi 6 mpaka mwaka mzima mwezi mtukufu wa Ramadhani uwepo, lakini Allah ameweka hii bahati kwa mwaka mara moja, na maana tuchume ibada kwa wingi. Na kuchuma wenyewe sio kuchuma kwamba labda mimi nitanunua kitu fulani nizidishe bei au nitafanya hivi ili mradi kwamba mimi nipate hivi. Kuchuma maana kutengeneza thawabu, kwa sababu lengo kuu la Ramadhani ni mja kuwa karibu na Mola wake, maana kwamba mja kuwa mcha Mungu. Nini? Ndio.
Haliwezekani, haiwezekani na wala haitokuwa hivyo. Bako mkuu ana akili timamu wewe. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana kweupe, kuzimu hakuna nyota, uende ukauze chakula? Hamuogopi Mwenyezi Mungu yeye? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mwanangu, kwenda kuuza chakula haiwezekani. Kutoka mguu mosi mguu pili kwenda kuuza chakula mchana, jamii itatuelewa vipi sie? Wewe mwana, tumekulia katika maadili ya Kiislamu. Uende kwa kitako mchana kwa kitako uuze vyakula pale. Hayo. Na hizi salamu hizi nitamfikishia baba yako. Akina ngoja ingie tu, akitia maguu yake humu mimi namueleza ile swala.
Kwa hiyo leo tukiondoka hapa tukienda nyumbani, basi tuwaambie wazee, ndugu zetu, Wale ambao hawapendi kujistiri miili yao basi wajistiri. Mbeni Mwalimu Rama akatuambia hivi, mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa kwamba tuwe na heshima, tusome sana Qur'ani, wazee wetu tuwasikilize, tusijenge na tamaa potofu, tufanye ibada kwa wingi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna makumi mangapi? Mangapi haya?
Hutaki. Nishazungumza na wewe si mara moja, si mara mbili, si mara tatu na kuendelea. Mume wangu kuswali hutaki.
Mimi mke wangu na swali. Na swali hasa. Lakini sasa sema hunioni humu ndani tu. Na halafu kama unavyonijua, mie hila la humu ndani alfajiri. Kila siku mie swala alfajiri anipita na njia. Unaona? Na kila la basi mwili wote nalala kapunda. Mimi na swali hivyo. Na swali.
Unachoka kuswali. Mbona nikikuamsha kula huniambii kama saizi nimechoka sitaki kula? Sijawahi kukuamsha kula hata siku moja ukaniambia mke wangu saizi nimechoka mimi sitaki kula. Mume wangu, swala ni ibada. Na swala ndo ambayo itaenda kukuombea. Huna jema jingine lolote unalolifanya, huna jema hata moja unalolifanya mume wangu. Basi hata swala. Swala, we ni Muislamu. Leo usijione hivyo unatembea kwa miguu yako miwili. Kesho na kesho kutwa kifo ni fumbo. Utakuja kutolewa ndani kwa vitanga vya mikono, hatujui atakayetangulia kati yangu mie na we nani.
Sawa, nishakusikia mke wangu. Sio makubwa sana. Kwa hiyo tutaonana.
Tena
Hajamaliza.
sijamaliza. Hii pesa ulioniachia haitoshi. Hii niachie tu asubuhi, tena yangu peke yangu wewe sikuwekei. Sasa uko unakoenda huko, ukirudi urudi na chakula cha mchana, cha usiku na daku. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo mwezi utaindama, kesho tuamke na swaumu. Usije ukanijia mikono mitupu.
Mimi nakujua wewe mke wangu, mimi taki kuachia shilingi 10,000. Basi wewe hutosheki, lakini haya sawa, takuja navyo. Maana ndio unavyotaka.
Mwenyewe mama wakati ananiambia hilo swala sikuliafiki. Kuliafiki, lakini nilimsikiliza kwa sababu kama mfunge bombo. Kila kitu ndo anajua, ukimfahamisha kitu, wala kuna mtoto, haujui kitu chochote. Lakini pia kitu ambacho kinanikera kwake, ikifika muda wa swala, ukienda kuswali, ukiacha biashara yake, akitokezea anakasirika sana. Anapotaka ikifika muda wa kuswali, wewe ukaenda biashara yake, usiende kumwabudu Mungu.
Nachezea. Kumi la kwanza semeni kumi la rehma. Kumi la pili kumi la maghfira. Kumi la tatu kumi la toba au la kuwekwa uhuru na moto. Nafundisha kila siku, sijui mnazingatia wapi. Sawa? Kwa hiyo tutamalizia na kuambia kwamba nataka niwaone chuoni kwa wingi. Wale ambao hawajaja leo, mkifika majumbani mkiwaona, mwambieni Mwalimu Rama anasema hala hala, tuende chuoni, tuende tukadudu sura zetu, tusome Qur'ani kwa wingi. Nisije nikamfuatilia mtu nyumbani nikaambia huyu hana dharura, mnanijua vizuri. Ukti Kauthar, nataka tuwe makini kwa sababu hii ni madrasa ambayo inatizamwa na wengi. Kwa hiyo tujitahidi kuhamasishana. Ukti Hawa ukiwa naye.
Yajayo kwenye ukumbusho.
Wakuja wenyewe. Na mimi nataka pesa, mfanye nini? Fedha, fedha.
Mimi nishasema nawe sana kwamba badilika. Badilika.
Basi leo tusifunge. Tusifunge asale. Kwa sababu Ramadhani kumbukumbu zangu 30. Ushanifahamu? Sasa leo hii moja hata tukala haina tatizo.
Kinywa chako kinatoa harufu ya pombe hawa. Umeanza lini kulewa hawa?
Kauthar, dhana ni mbaya, na pia unaponidhania mimi unapata dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oa. Mtizamio kwa kitokea tunabia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masoud Zahor Muhammad almaarufu Majalo Zanjibari. Tunashukuru sana kwa support zenu ambazo mnatuonesha kupitia tamthilia yetu ya Ukumbusho, na kiukweli tunafurahishwa na maoni yenu, na bado tunahitaji maoni yenu na comment zenu kupitia namba mnazoziona hapo, kwa sababu sisi bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu. Tunaomba maoni yawe mengi, comment ziwe nyingi kupitia namba ambayo unayaona. Tunawapenda sana Jamaica Studio, na usikose kuifuatilia Ukumbusho episode inayofuata. Asante sana.
Twasahau.